Mbele zako watoto wako wa kike na wa kiume, umetuleta kwa ajili yako na kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba toba na rehema mahali popote Bwana ambako tuliwaza tukanena, wakati mwingine tukaenenda kinyume na mapenzi yako. Damu yako ya thamani iliyomwagwa pale Kalvari kwa ajili yetu itoshe kutusamehe, kutuosha na kutusafisha. Baba, majira na nyakati hizi, tazama watoto wako tumekuja mbele yako, tunatamani kula na kunywa mezani kwako. Basi ruhusu utukufu wako, ruhusu ufalme wako, ruhusu mapenzi yetu, mapenzi yako Baba yakazaliwe katikati yetu, maana peke yetu hatuwezi, bali tunakuhitaji wewe. Pokea sifa Bwana, pokea heshima Bwana, pokea adhama Bwana, kwa maana wewe ni niko ambaye niko, uliyekuwepo jana, uko leo na utakuwepo milele yote. Jifunue na kujidhihirisha kati yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, watoto wako tunaomba na kushukuru, amen. Karibu ukae. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya jioni ya siku ya leo, na leo ikiwa ni siku yetu ya pili kwa ajili ya semina ya neno la Mungu mahali hapa katika usharika huu wa Paradiso hapa Shunu Kahama. Bwana asifiwe. Umuhimu wa maombi kwa ajili ya kukusaidia kushinda kwenye nguvu za upinzani juu ya maisha ya kwako. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini unapozifahamu, kipengele kidogo nataka nikufundishe, ufahamu vikwazo ambavyo vinawekwa na roho ya upinzani ili usiwe mwombaji. Bwana Yesu asifiwe. Fahamu vikwazo vinavyowekwa na roho ya upinzani ili usiwe mwombaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe. Fahamu vikwazo ambavyo vinawekwa na roho ya upinzani ili usiwe mwombaji. Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia ule mstari wa 19, Biblia inasema, basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari za desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla wakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Bwana asifiwe. Ngoja nisome pale juu ili uone kwa nini Paulo na Sila walikamatwa na kupitia mapito walioyapita. Kuanzia ule mstari wa 16, Biblia inasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi.
Lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Habari hii ambayo nimeisoma ni kipindi ambacho Paulo anaendelea kutumika baada ya kutolewa kwenye madhabahu za uuaji. Nafikiri wote tunafahamu kwamba Paulo ndiye aliyekuwa Sauli kabla ya kuongoka. Alipoongoka ndipo akaitwa Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anaanza utumishi na kuendelea na utumishi, si kwamba alipita kwenye upinzani mdogo kama unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu huwaga wakipita kwenye upinzani kidogo kwa ajili ya wokovu walio nao, wanachoka, wanakata tamaa, wanaacha na kuomba. Paulo alipita sana kwenye vitu vingi. Mojawapo ni hiki ambacho nimekusomea. Biblia inasema walikuwa wakipita kwenda mahali pa kusali. Wakati wanapita kwenda mahali pa kusali, ghafla akatokea yule kijakazi. Maandiko yanasema alikuwa na pepo la uaguzi. Kristo apewe sifa. Na kwa sababu ya lile pepo la uaguzi ambalo lilikuwa ndani yake, kimsingi lilimsaidia kuwapa bwana zake faida. Haleluya. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akawekwa mahali akawa anafanya jambo fulani kwa faida ya mtu fulani mkubwa. Haleluya. Especially kwa mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa binti alikuwepo kwa ajili ya kuwasaidia wenye mamlaka wapate faida. Kivipi? Kimsingi, wakati yeye anaagua, wale waliokuja kuaguliwa walilipa. Walipolipa bwana zake wakajinufaisha na kile walicholipa baada ya kuaguliwa. Kwa alipowakuta Paulo na Sila, Biblia inasema Paulo akamgeukia akamwambia, kwa jina la Yesu Kristo mtoke huyo binti, wewe pepo mchafu. Saa ile ile yule pepo akamwacha. Kimsingi alipomwacha, ile nguvu iliyokuwa inamsaidia kuagua ikamwisha, hawezi tena kuagua. Na ndio pale mimi ninapoongeaga kila wakati kwamba usijefikiria mganga wa kienyeji anatumia nguvu gani kuagua watu. Uwe na uhakika kuna nguvu alionayo kwenye ulimwengu wa kiroho ambayo inamsaidia kupata maarifa ya kufanya kile anachokifanya. Kwa sababu nakuta mtu hajasoma hata darasa moja. Niliwahi kuhudumia bibi mmoja Dodoma huko, nilienda kwenye huduma. Nikapata neema ya kuingia kwenye chumba chake ambacho anawahudumia wagonjwa wakienda. Ana chupa kama 200 hivi zimepangwa. Na yeye anajua kabisa chupa fulani ni ya dawa fulani, chupa fulani ni ya dawa fulani, chupa fulani. Haya maarifa anayatoa wapi? Ndio kitu unapaswa kujiuliza. Hiyo elimu ya kuchanganya huto tudawa anaitoa wapi? Lazima kuna backup nyuma ambayo inamsaidia ili yeye afanye kile anachokifanya. Ndicho alichokuwa anakifanya huyu binti. Kwa hiyo pepo alipomtoka, ule uwezo wa kutibu tena ndani yake ukaisha. Na ndio maana ukimkuta mganga wa kienyeji ukapiga fire, akaondoka yule pepo anayemsaidia kutibu, hawezi tena kutibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hawezi tena kuagua. Wewe unashangaa mtu anaenda kwa mganga anapigiwa ramli na mapepo yanalipuka pale, na umekaa tu unasubiri pepo likutabirie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu atusaidie sana kabisa. Mtu anaenda kwa mganga aanze kutibiwa, lazima kwanza pepo lilipuke la mganga, halafu lianze kutabiri. Yaani mtu anatabiriwa na mashetani, naye amekaa hapo anasubiri utabiri wa mashetani. Haleluya. Paulo alipong'oa ile roho ya pepo ndani ya yule binti, Yule binti hakuweza tena kuagua. Ndio tunapoanza kwenye mstari wa 19. Angalia ile neno Bwana imeandikwa kwa herufi ndogo. Nilikwambia jana kwamba mambo ya kiroho ukiwa unaongelea Bwana Mungu lazima ukute imeandikwa kwa herufi kubwa. Kwa hiyo Bwana wanaosema hapa ni wale waliokuwa wanafanya kazi ya kuchukua faida iliyotokana na yule binti. Kwa hiyo baada ya yule binti kuponywa, wale jamaa wakapoteza nafasi ya kupata kile walichokuwa wanakipata kwa sababu ya yule binti. Kwa walipoona faida imepotea, tumaini limewapotea, Kristo apewe sifa. Wakaitafuta sababu kwa nini hawawezi tena kutii. Walipojua kwamba ni Paulo na Sila, na kwa sababu wana mamlaka, haleluya, wakawakamata Paulo na Sila. Biblia inasema wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Kwa nini? Tumaini la faida yao halipo. Kwa hiyo wanapambania tumaini la faida yao. Wanapopambania tumaini la faida yao, lazima watafute chanzo ambacho kimeliondoa ile tumaini. Walipojua kwamba ni Paulo na Sila wamefanya, tuwafanyeje hao? Dawa ni kuwa stress ili wasiendelee. Ndio wanawapeleka sokoni, na walipowafikisha sokoni hawakutendwa kitu chema. Biblia inasema wakawavua nguo zote mbele ya makadhi. Walipowavua nguo zote wakawatandika bakora. Walipomaliza kuwatandika bakora wakawatupa gerezani. Tatizo ni nini? Maombi. Kilichofanya wakamatwe ni nguvu ya maombi walioiachilia kupitia jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ninatamani ufahamu wako ujue kabisa kwamba hakuna vita nyepesi kama vita ya kiroho, hasa unapoamua kusimama kwenye zamu yako kuomba ili kuyabadilisha mambo. Ukijua kabisa kwamba kuna vita, hutachoka wakati upinzani utakaposimama. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Hutagairi kuomba wakati upinzani utakaposimama, kwa sababu shetani hayuko tayari kuona anaondolewa kwenye nafasi yake. Kristo apewe sifa. Maana kwa huyu binti shetani alitawala. Kupitia maombi ya Paulo, shetani akanyang'anywa nafasi. Aliponyang'anywa nafasi, akatafuta chemba ambayo inaweza kumsaidia akarudishiwa nafasi. Kati ya roho ambayo wala haikati tamaa, wapendwa, ni shetani. Hachoki. Niliwahi kusema mahali, hana kitanda, hana godoro, hana chandarua, hajui kwamba kuna dawa ya mbu. Halali mchana na usiku. Kwa akikwamishwa engo fulani, anatafuta engo nyingine ambayo itamruhusu apite kirahisi ili akatawale kwenye hilo eneo. Kwa ndio maana hata wewe unaweza ukawa unajaribu kutafakari, kuna jambo ulianza kuliombea likabadilika, lilipobadilika vita ikaja kubwa zaidi kuliko ile ya kwanza. Hupaswi kuchoka. Wengi waga tunazila, wengi waga tunaacha. Hupaswi kuacha, lazima ufahamu kwamba iko roho ya upinzani inayoweza kuinuka kukuzuia usiendelee kuomba, maana inajua kabisa kadri unavyoendelea kuomba ndivyo unavyoharibu utaratibu na ile miradi na ule mpango na ile principle ambayo shetani ameiweka kwenye lile eneo ili atawale. Bwana asifiwe. Jamaa walipowachapa, angalia maneno walioyasema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mstari wa 21, Biblia inasema hivi: tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi.
Bwana Yesu asifiwe. Paulo na Sila ni Wayahudi. Hawa waliowakamata ni Warumi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tu wameomba, wakafungua lile pepo la utambuzi na uaguzi lililokuwa ndani ya yule binti. Kristo apewe sifa. Kwa hiyo kwa Warumi ikaonekana kuwa ni desturi mpya, sio ya kwao, hawapasi kuifuata. Kwa nini wanaileta kwetu wakati sio desturi yetu? Hujawahi kupambana mahali unaomba alafu unaambiwa wanatubadilishia mifumo, sio mifumo yetu. Bwana asifiwe. Walokole siku hizi wanabadilisha mifumo ya kanisa. Hii sio mifumo ya kwetu. Kanisa letu haliko hivi. Hata tafuta eneo lolote paliko na vita, kanisa lolote, hutakuta eneo la kwaya lina vita ukasikia kwamba mifumo inabadilishwa. Utasikia eneo fulani lina vita eti kwamba mifumo. Eneo la maombi peke yake popote pale ndio eneo pekee ambalo huenda linaonekana makanisani kana kwamba mifumo inafanya nini? Inabadilishwa. Usigombane, hiyo ni vita, huo ni upinzani. Hawa jamaa wanasema sisi ni Warumi, Paulo na Sila ni Wayahudi, wanatuletea desturi isiyokuwa ya kwetu. Jifunze kitu kwamba kazi ya kuomba sio nyepesi kama unavyodhani, kwa sababu ndio kazi pekee inayoweza geuza mfumo wa maisha ya mtu. Dogo alikuwa anaagua. Unajua waganga wanavaaga vipande vya nguo, hawajui kuvaa nguo. Huwezi kuta mganga msafi. Bwana asifiwe. Wanakuwaga wachafuchafu tu. Huwezi kuta mganga, yani mganga kabisa, mganga kabisa ajenge nyumba nzuri, huwezi kuta, labda waganga matapeli. Kristo apewe sifa. Kwa binti alikuwa na mfumo wa maisha ambao kiukweli wakati mwingine hata kuiangalia kwenye ulimwengu wa damu na nyama haufurahishi. Halafu unapopitisha maombi, mfumo wa maisha ya yule binti unabadilika. Alikuwa mtumwa wa kutumikia nguvu za giza, ghafla anageuka, anakuwa na akili timamu. Bwana Yesu asifiwe. Usijefikiria kwamba aliyeweka ule mfumo wa kuvaa vichaniko chaniko, wa kujipaka matakataka huku usoni, akafurahi kwa sababu umebadilisha huo mfumo wake. Hata furahi. Maana uwe na uhakika maisha ya yule binti yalibadilika. Wewe unaposimama katika kuomba, uwe na uhakika kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo utang'ang'ana kuviomba vitabadilika kwenye mifumo yake ambayo shetani aliiweka. Sasa unapobadilisha mifumo, usifikirie shetani atakufurahia. Kristo apewe sifa. Biblia inasema wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni. Walipowafikisha sokoni, wakawavua nguo. Kwa nini? Upinzani tu kwamba ukitoka hapo usiende tena kuomba. Wakiwa hawana nguo, wakawachapa bakora. Tuwe wa kweli, hata kama ungekuwa ni wewe leo, afike mtu hapo akuchukue akupeleke sokoni, akuvue nguo, alafu akwambie hivi, kabla sijakuvua nguo, sema Yesu sio Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sema Yesu sio Bwana, vinginevyo fimbo ziko hapa, tunakuvua nguo, tunakuchapa bila nguo. Wangapi tutastahimili?
Wangapi tutastahimili kwenye hiyo adhabu kusema niko tayari kudhalilishwa, lakini Yesu ataendelea kuwa Bwana na Mwokozi? Wangapi tutastahimili? Mbona ikija vita tu kidogo kwenye maombi, wengi tunaachaga kuomba. Yaani kama ndio hivyo na maombi yenyewe siendelee. Mara ngapi umeshaacha kuomba? Lakini wenzao walipelekwa sokoni wakala viboko, viboko havikutosha. Walipomaliza kuwachapa, Biblia inasema wakawatupa gerezani. Alafu pale gerezani wakaweka na mlinzi awalinde. Kwa nini? Wasije wakaenda kubadilisha desturi na kule gerezani. Maana hawa hawaeleweki, hawa wanaweza kwenda kule gerezani alafu baadaye wakaanza kusema na wafungwa kwamba tumeleta desturi. Wakaweka mlinzi awalinde katikati yao. Cha muhimu ni nini? Wasiombe. Vurugu zote hizo kinachotafuta wasiombe. Ifahamu roho ya upinzani ambayo inazuia, inapambana na mwanadamu usiku na mchana ili asiombe. Bwana Yesu asifiwe. Ukijifunza ukaelewa kwamba mimi ni sababu ya mabadiliko, hutachoka, hutakata tamaa. Wakiwa gerezani, maadamu mlinzi naye amepewa kacheo ka kuwalinda, naye akatengeneza kasheria kake. Biblia inasema mlinzi naye akawakamata, akawafunga chumba cha ndani. Sio tu kuwatupa chumba cha ndani, akaleta na mikatale, naye akawafunga. Kwa nini? Wasije wakanizidi maarifa. Umeshapambana na vifungo vingapi unapotaka kuomba? Kuna mageti mangapi mbele yako yanakuzuia usiombe? Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kuna vizuizi vingapi vinasimama mbele yako wakati unapoamua kwamba sasa nataka niombe? Vizuizi vingapi vinapita mbele yako? Ni pamoja, ni kama haya tu. Maana wakati mwingine unafika mahali unakuta mwili tu umechoka. Paulo na Sila hawakuumia kwa sababu ya aibu waliotendewa, isipokuwa walipambana kutafuta mlango wa kuhakikisha kwamba Mungu waliye naye anaendelea kujulikana kwa Warumi. Yesu aliye naye, Warumi wanaendelea kumjua kwamba yeye ni Mungu wa kweli. Hawakupigana kimwili, walimpa Bwana nafasi ili apigane kwenye ile roho ya upinzani. Niliongea juzi, nilikuwa na kongamano la wanawake, nikasema wanawake wengi tuliokoka ambao waume zetu hawajaokoka, tunahitaji neema kubwa sana na hekima ya namna ya tofauti, kwa sababu umetoka kanisani kama hivi tunasema, unafika nyumbani mizimu inainuka inakutengenezea upinzani kwa ajili ya hicho ulichokipata leo, na kwa sababu hauna ufahamu wa kujua kwamba kinachofanya hivyo ni kile kilichoko ndani ya huyu baba na sio yule baba. Unasikia mpaka huko huko tena, usiniondolee upako saizi. Kwani uongo? Tena huko huko. Hebu niache kwanza, mimi nimetoka kwenye maombi. Hey. Kristo apewe sifa. Amtake Yesu wako wa hivyo kwamba kukusemesha Bwana Yesu asifiwe. Akina mama tuna majibu. Tena ndio mkute mwanaume mlevi. Wewe umetoka kanisani hapa umeshabubujika kama masiko, una upako kweli, maana wingu lilishuka ukaomba. Na nikwambia ukiomba namna hiyo, maana shetani anajua kabisa unapambana ili mtu wako atoke kwenye kile kifungo. Ninakwambia ukifika tu namna hiyo lazima akukorofishe. Haleluya. Yaani unataka utaki, ni lazima akukorofishe ili upako uliotoka nao huko uyeyuke fyu. Hiyo siku umeifanya kazi ya bure. Unahitaji hekima ya nguvu ya Mungu ikae ndani yako, ikupe kuyafahamu mambo kwamba akija juu wewe unashuka chini.
Ungetulia tu, usimjibu kitu chochote. Apige kelele, aongee, amalize. Alafu akimaliza unamwambia lakini mume wangu nakupenda. Watu wameguna. Ni ngumu sana. Kristo apewe sifa. Ni kitu kigumu sana, ila ndio dawa. Nawaambiaga hivi watu, Kristo apewe. Manesi na madaktari inawezekana mko hapa, au kuna watu mlishawahi kuchomwa. Ukipeleka kwa daktari unauma kifua, wakaleta sindano hapa ikaingia, inauma mpaka kwenye moyo. Ukitoka pale unavuta mguu namna hii, kwa namna ambavyo dawa inauma, lakini unajipa masaa haya, kifua kinafunguka. Sasa daktari ama nesi angeogopa kukuchoma Kristo peni, akasema inauma, ngoja tu tuendelee kumpepelea upepo, ungepona sana. Yaani hiyo ndio dawa ya kumshinda shetani. Shetani anapokuja juu na maroho ya upinzani, wewe unatakiwa ushuke chini, ukijua kwamba huu ni upinzani unaonizuia nisiendelee kuomba, maana nimetoka kanisani kweli, nimeomba na nguvu ya Mungu imeshuka ndani yangu, mbona hapa nataka kuondolewa? Yaani nimesema kwamba usiniondolee upako, uko sawa sawa kabisa, yaani hujakosea, lakini umeniwasilishaje? Na ndio maana unakuta unakaa muda mrefu sana bila kumtoa huyo mtu mahali unataka atoke, kwa sababu ya kukosa maarifa. Paulo na Sila walichapwa fimbo wakiwa gerezani, wakasema, Baba, sisi tuko na wewe, hatutakuacha hata hapa, haijalishi tumefungwa mikataba. Wewe wakiendelea kumtafuta Bwana pamoja na fimbo walizopigwa, ndio Mungu anatokeza. Nikwambia ukweli, Mungu anatokezaga mahali ambapo mtu amestahimili majaribu. Bwana asifiwe. Yaani Mungu anajidhihirisha mahali ambapo umevumilia vitu vingi vigumu, Mungu anashuka. Ndio unakuta mtu analalamika, jamani, nimeomba miaka mingi sijamuona Mungu anatokelezea kwangu. Jamani, nimeomba nimechoka. Inawezekana ni kweli kabisa unaomba kabisa kabisa, lakini kuna vitu unakosea, umeshindwa kujua kwamba upinzani unapokuja nini ufanye. Hapo ndio ambapo mahali watu wengi tumekwamishwa. Ni kweli kabisa unaomba, upinzani unapotokea unachukua hatua gani? Huwaga unafanya nini? Maana unakuta upinzani ukija unataka na wewe ushindane kimwili. Nina rafiki yangu mmoja alipita kwenye mapito magumu sana ya ndoa, magumu sana, sio kidogo. Na yeye Mungu akampa tu neema, nikakutana naye kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe. Baba alikuwa anaoa hapa, anaoa hapa, anaoa hapa. Siku moja nikamwambia, sikiliza nikwambie, huna haja ya kugombana na huyu baba, mwache aoe. Maana kadri unavyogombana naye unachochea moto, utaendelea kuwaka. Acha aoe. Akija kikuaga anaenda kwa bibi, mwambie nenda. Maisha yakatembea namna hii. Wakaenda, akawepo mmoja sasa, yule alitufanyia kitu cha ajabu sana. Bwana asifiwe. Binti yake wa kwanza kipindi hicho yuko kidato cha pili. Kila mkiingia kuomba, mapepo yakilipuka, mtoto anaenda shule, darasani akianza kusoma namna hii, haoni. Wanapeleka hospitali, wanampa miwani, akivaa miwani haoni, akivua miwani haoni. Wakamleta kwangu tuombe. Tumeingia kwenye maombi, mapepo yakalipuka. Tumetumwa, kwani hatutaki asome. Kwa nini hamtaki asome? Ana akili. Mmetumwa na fulani. Si unajua mapepo yanatumwa. Hatutaki asome. Ile ngoma tukaipiga ikaisha. Siku moja nakumbuka nilikuwa kwenye huduma.
Yule dada akanipigia simu, mtoto wako amefanyiwa operation ya appendix. Nilipofika jioni nikalala, asubuhi nikaenda hospitali kama saa 4 hivi. Sio muda wa kuona wagonjwa. Binti ndio ananyanyuka kutoka kwenye operation. Alichoniambia kwamba chukua hii chai mpelekee. Nikabeba ile chai nikaingia nayo wodini. Daktari anasema mwamsheni mumpe chai, tukamwamsha. Nikaingia naye mimi mwenyewe peke yangu, nikachukua kitenge nikamfunga. Nikamuuliza unaendeleaje? Nimechoka. Nikamimina chai, nikampigisha mswaki, nikamimina chai kwenye kikombe. Nikamwambia Bwana Yesu, hii ni chai tu kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Alafu na hapa ni hospitali. Mimi nataka nikudhihirishe leo hapa kwamba una nguvu hapa hapa hospitali. Madaktari wako raundi kule mwisho. Kitanda chake kilikuwa mwanzo kabisa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Nikampa ile chai akaanza kunywa wakati wa maombi. Nikamwambia Bwana Yesu, kila roho iliyo kinyume na Mungu. Hapo kumbuka ni hospitalini, kwa hiyo hamna nguvu. Unaomba taratibu taratibu. Kila roho iliyo kinyume na Mungu ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu, yaani damu ya Yesu ipite, pepo likalipuka. Afu niko wodini. Nikamwambia pepo sikiliza. Yaani hapa leo tunamalizana kimya kimya. Marufuku kupiga kelele. Maana si alifanyaga kelele. Nikamwambia nikusikie. Yaani tunamalizana taratibu. Umetoka wapi? Tumetumwa. Tena wewe tunakuchukia sana. Nimewafanya nini? Unazuia kila tunachotaka kukifanya, wewe ndio unazuia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tulitaka tumuulie theater. Huyu ana nyota, atamsaidia mama yake. Hatutaki. Ukiwa wewe utafanyaje? Si unaweza ukapigana kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akafunguka. Vipi mama, nilikuwa kwenye shimo. Unaumwa nini? Mimi hujafanyiwa operation? Mimi sijafanyiwa operation. Hivi ushaikutana na kitu cha hivi? Bwana asifiwe. Nikamshusha kitandani. Nikamwambia umekuja kufanya nini hapa hospitali? Na mimi ndo nashangaa kwa nini niko hospitali. Nikamshusha kitandani. Tukaanza kutembea. Hamna kidonda eti. Bwana asifiwe. Akaruhusiwa siku hiyo hiyo mzima. Nikamwambia yule mama, tulia, tulia. Mungu yuko kazini. Huna haja ya kugombana na huyu baba. Endelea kugombana na Mungu. Yaani kama una hasira ya ugomvi, gombana na Mungu vile unavyoweza. Kaa ukijua unapopambana kuomba kwa ajili ya jambo fulani, lazima roho ya upinzani iinuke. Na roho ya upinzani inapoinuka, hutakiwi kupigana kibinadamu, kwa sababu shetani sio mwili, shetani ni roho. Kwa hiyo anatafutaga mahali anakaa ili atengeneze upinzani. Anaweza kukuletea mtu wa karibu sana na wewe ili apingane na kile unachokifanya. Usithubutu hata siku moja kumtazama mtu kwenye damu na nyama. Angalia kilichoko nyuma yake, kile ndio upambane nacho. Amen. Alipoenda kwa Hawa, alienda kama nyoka. Hawa angeona kilichoko ndani ya nyoka, asingekosea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kaa ukijua shetani anaweza kaa kwa mtu yoyote, hata yule unayemwamini, ili mradi tu akuletea upinzani, na usiposhtuka haraka ukakosea. Ukikosea ujue kabisa umeharibu mfumo wa maombi. Ukiharibu mfumo wa maombi, mwenzio anapiga makofi, maana ndicho alichokuwa anakitaka. Haleluya, Bwana asifiwe. Paulo na Sila hawakuacha, hawakumtenda Mungu dhambi kwa sababu ya fimbo walizopigwa. Walipopigwa fimbo, utukufu unashuka. Walipowekwa gerezani, wakasema hata sasa wewe ni Bwana. Walipofungwa mikatale, wakamwambia Baba, wewe bado unastahili hata kama niko kwenye mikatale. Hawakuiangalia ile mikatale, bali waliuangalia msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jifunze kuuangalia msalaba unapopita katikati ya vita vya kimaombi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kristo apewe sifa. Injili ya Marko sura ile ya 4. Haleluya. Kristo apewe sifa. Injili ya Marko sura ile ya 4, na nitasoma kuanzia mstari ule wa 35. Biblia inasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikataka kujaa maji, kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwambia, wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, ukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Sura ya 5 mstari wa kwanza. Biblia inasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa hapo makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudu, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Bwana asifiwe. Ngoja niishie hapo kwa sababu ya muda. Haleluya. Tunajifunza upinzani. Amini, tambua vikwazo vinavyowekwa na roho ya upinzani kwa ajili ya maombi unayofanya. Habari hii inamhusu Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa alikuwa ametoka kuwafundisha makutano. Alipomaliza kuwafundisha makutano, Biblia inasema hiyo siku kulipokuwa jioni, akawaambia wanafunzi wake, tuvuke basi niende ng'ambo. Bwana asifiwe. Kumbuka Yesu ni mwana wa Mungu. Kama ni mwana wa Mungu, ndani yake ana uungu. Sifa ya Mungu mojawapo, anazo nyingi. Moja ya sifa za Mungu ni kuwepo mahali pote kwa wakati mmoja. Bwana asifiwe. Sifa mojawapo ya Mungu. Mungu ana sifa nyingi, lakini moja ya sifa aliyo nayo ni yeye kuwepo mahali pote kwa wakati mmoja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo uwe na uhakika kama ni sifa yake kuwepo mahali pote, alijua kabisa kwamba kule kwenye ng'ambo kule kwa Wagerasi yuko mtu amefungwa na mapepo, so napaswa kuvuka ili niende ng'ambo nikamfungue. Bwana asifiwe. Kwa nini? Alikuwa Mungu kweli. Uwe na uhakika alijua kila kilichotokea mahali pote. Kwa hiyo ikamlazimu aende ili akamsaidia huyu jamaa aliyefungwa na yale mapepo kule ng'ambo ya Wagerasi. Kristo apewe sifa. Kwa alipomaliza kufundisha makutano, akapanda kwenye chombo. Biblia inasema alipopanda kwenye chombo akalala. Alipolala kukaja upepo. Afu ule upepo ukaanza kukijaza chombo maji. Yesu amelala.
Haleluya. Wanafunzi wakashtuka, wakamwamsha Yesu. Walipomwamsha Yesu akaukemea upepo. Kristo apewe sifa. Huyu pepo aliyekuwa amemvaa yule Mgerasi, kumbuka na yeye ni roho, alijua kabisa Yesu akifika ng'ambo ya Wagerasi sitaendelea kukaa ndani ya huyu mtu. Si unajua shetani ni roho, anajua kila kitu. Kwa yeye alijua alichokifanya, akatengeneza pepo la upepo baharini, likaenda kukisukasuka chombo, ili mradi tu wazamie hapo hapo baharini, wasifike ng'ambo. Fahamu upinzani uko. Kama shetani alithubutu kufanya upinzani kwa Yesu mwenyewe, ili tu yule mtu aendelee kukaa kwenye kujikatakata kwa mawe, maana ndicho alichokuwa nakitafuta. Nimekwambia siku zote maombi yanabadilisha mfumo wa maisha ya mtu. Maombi yanabadilisha mfumo wa kitu ambacho kilikaa kulia kikakaa kushoto. Kwa shetani alijua kabisa Yesu akifika hapa, huu mfumo wa huyu mtu kuishi kwenye kujikatakata kwa mawe, kuishi kwenye kujifunga minyororo, kama anafunga minyororo anakata, kuishi kwenye makaburi utaisha. Nifanyeje? Subiri nimuwahi baharini. Kwa akatanguliza upepo kwenye maji. Biblia inasema chombo kikataka kuzama. Uwe na uhakika, kuna wakati shetani anaweza akatengeneza upinzani unapoamua kuliendea jambo fulani. Uwe tu na jicho la tatu kuhakikisha kwamba ukati tamaa, hata kama upinzani utatokea kabla sijalifikia jambo ninaloliendea. Amen. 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 Unatamani kuitunza sura ya Mungu sawasawa. Fahamu mbinu shetani anazitumia kutengeneza upinzani. Yesu aliponyanyuka namna hiyo, Biblia inasema akaukemea upepo. Alitumia nguvu ya maombi kubadilisha mfumo shetani aliyouleta baharini. Maana bahari haikuwa na mawimbi wala haikuwa na upepo. Afu ghafla shetani akaleta mfumo wa upepo. Yaani kaa ukijua shetani ni roho na Mungu ni roho. Na wakati mwingine anawezaga kujaribu kufanya kuonyesha kwamba naye ana mamlaka kama vile ya Mungu. Na ndio maana pale kwa Farao, Musa alipotupa fimbo ikageuka kuwa nyoka. Farao na yeye akawaleta wachawi wa Misri, sio? Na wenyewe wakatupa fimbo na zenyewe zikageuka kuwa nyoka. Lakini kaa ukijua hata siku moja nyoka ya Farao haiwezi kumshinda nyoka ya Musa. Kwa nini? Ile ni ya kibinadamu, ni ya kichawi, itokanayo na shetani. Shetani hakuwahi kushinda na wala hatawahi kushinda mbele ya jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akatengeneza upepo. Si anajifanyaga na mamlaka. Si unajua hata wakati anamjaribu Yesu, akamchukua Yesu akampandisha kwenye kinara kirefu, alafu akamwambia chungulia, hizi zote ni za kwangu, alafu mpa nimtakaye. Bwana asifiwe. Yaani wao anasahau kabisa kwamba Yesu aliumba. Kwa akaenda kumpima na upepo. Amen. Amen. Upepo ghafla ukaanza kuvuma baharini. Lakini Yesu ni Bwana wa pepo. Biblia inasema akaukemea upepo. Saa ile ile pepo ukakoma. Akavuka mpaka ng'ambo ya Magerasi. Akatimiza kusudi aliloliazimia au lililomsababisha atoke kwenye ule mji aende ng'ambo ya Wagerasi. Maana lengo lilikuwa ni kumfungua yule aliyekuwa anajikatakata kwa mawe, akaacha kujikatakata akawa mtumishi. Kuna vitu kwako ambavyo vimebeba mambo muhimu ya kumfanya Mungu atukuzwe duniani. Usije fikiria yatapita kirahisi. Lazima upinzani uje. Upinzani unapokuja, omba jicho la tatu.
Kaa kwenye maombi, mwambie Baba, hata sasa wewe ni Ebeneza, ninavuka na wewe, ninavuka na wewe, ninavuka na wewe. Kama ulimsaidia Yesu akapita kwenye ule upepo baharini na akaenda kumfungua yule mgerasi, ninajua hata hili mimi nitavuka, bado itaendelea kuwa Bwana. Haijalishi limekuja lina sura gani, ninachokujua wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu uliyekuwepo jana, uko leo na utakuwepo. Usikate maombi, endelea kuomba mpaka umemwona Bwana ametokeza mbele yako. Haleluya. Kristo apewe sifa. Pepo linasema tuna nini na wewe Yesu mwana wa Mungu? Haleluya. Kushinda ni lazima. Yaani hiyo ni mtindo. Shetani hakuwahi kushinda kabisa, hata siku moja, isipokuwa wewe tu unachoka haraka. Amen. Wewe tu unakosa maarifa. Shetani hawezi kushinda mbele ya jina la Yesu. Hana huo uwezo, na anajua kwamba jina la Yesu lina mamlaka kiasi gani. Litumie jina la Yesu bila kuchoka. Lipe nafasi jina la Yesu bila kuchoka. Lihimidi jina la Yesu bila kuchoka. Liamini jina la Yesu kwamba linaweza. Paulo na Sila waliliamini jina la Yesu. Kwa hata walipokuwa gerezani wakasema, Yesu, hata gerezani tuko na wewe, utashuka. Biblia inasema usiku wa manane tetemeko likashuka. We, kuna tetemeko linashukaga unapokaa kwenye maombi. Iko nguvu ya Mungu inashukaga unapoamua kumtegemea Mungu bila kuchoka. Haleluya. Mwambie jirani yako, inawezekana mabadiliko kutokea, ila fahamu kuna upinzani. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Nisome kitabu cha mwisho, twende tukaombe. Daniel sura ile ya 6. Biblia inasema mstari wa 10 wa kitabu cha Daniel sura ile ya 6 mstari wa 10. Biblia inasema hata Daniel alipojua ya kuwa maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku, na mfalme, je, hukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama lilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari wa kwanza ili nikufafanulie vizuri, anasema ilimpendeza Dario kuweka juu ya falme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa wote watoe hesabu, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyu alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimia kumweka juu ya ufalme wote. Mstari wa 4, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyu tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Kristo apewe sifa. Nimekusomea kule mbele nikakurudisha nyuma kidogo ili uone kwa nini Danieli aliamua kuingia kwenye maombi. Maana kuanzia mstari wa 10 ni kwamba Danieli aliamua kuomba sasa kwa kudhamiria.
Lakini chanzo kilianzia huku kwenye sura ya kwanza. Daniel nani? Dario alikuwa anatafuta viongozi wa kutawala. Biblia inasema akaweka maliwali na maamiri ili wamsaidie kutengeneza hesabu asije akapata hasara. Lakini kati yao akachagua watatu wawe juu ya wale wengine. Kati ya wale watatu na Daniel alikuwepo. Sasa sifa moja aliyoipata Daniel, akaonekana Daniel kwenye kipande chake anafanya vizuri kuliko wale wawili. Alipoonekana anafanya vizuri kuliko wale wawili, mfalme akamweka sasa awe juu ya wote. Kesi ikaanzia hapo. Wakaanza kujadili tutafanyaje. Mtu mwenyewe mwaminifu, afanyaje kosa. Kristo apewe sifa. Kumbuka sheria ikakaa, wakatunga sheria, wakasema okay, huyu tukisema tumshtaki kwa jambo lolote la kikazi hatutampata, kwa sababu ni mwaminifu sana, anajitahidi kufanya vizuri. Dawa yake tumshtaki kwa sababu ya huyo Mungu wake anayemwabudu, tumtafutie sheria hapo. Hivyo hujaona kuna watu makazini huwaga mnaambiwa tatizo lake anajifanya mlokole sana, tutamkomesha. Hamjakutana naye makazini. Ukae ukijua ulokole ulio nao ndio unaowasumbua wenzio. Maana saa wanataka kuiba, wao utasema siwezi kuiba. Na ndio kitu kiliwasumbua hawa. Saa wanataka kupindisha sheria, kwa sababu wewe umeokoka utasema siwezi kupindisha sheria. Watakuchukia kwa sababu ya ulokole ulio nao. Kristo apewe sifa. Wakamchukia Danieli, wakasema huyu dawa yake tumtengenezee sheria inayofanana fanana na imani aliyo nayo. Wakakaa kikao, wakatunga sheria, wakasema ndani ya siku 30 asionekane mtu anaomba. Kwa nini? Wanajua kabisa asipoomba ndani ya siku 30 kuna nguvu ya Mungu itapungua ndani yake. Moja kwa moja atasujudu kwenye sanamu. Wakaweka sanamu, wakaweka sheria, siku 30 asiombwe Mungu mwingine isipokuwa sanamu ya Dario iliyosimamishwa ndio iombwe. Kwa hiyo ndani ya siku 30 Danieli asipoomba, uhakika kabisa wa kumtoa kwenye nguvu ya kimungu alionao ni kubwa. Kristo apewe sifa. Kwenye mstari wa 10 Biblia inasema hata Danieli alipojua ya kwamba maandiko sasa yamesainiwa. Kristo apewe sifa. Nisipoomba kwa miungu ya Dario, kuna tundu la simba na lina simba walioachwa na njaa, lazima nikatumbukizwa kwenye ile simba. Alipojua kwamba sheria ni simba, Biblia inasema akaingia chumbani mwake, akayafungua madirisha kuikabili Yerusalemu. Halafu akaomba mara tatu kwa siku, akajiwekea utaratibu. Kumbuka alikuwa mkubwa. Kwa kama alikuwa mkubwa, uwe na uhakika ilikuwa ni lazima aamke aende akafanye kazi kwanza. Kwa aliingia ofisini akafanya majukumu mengi. Ilipofika saa ya chai akasema sinywi chai, sitapiga goti kwa miungu ya Dario. Mungu ukiniacha nikaliwe na simba, acha nikatafunwe na simba, lakini kwa miungu ya Dario sitasujudu. Sikiliza nikwambie, upinzani ukija kwa sababu ya Mungu uliye naye, hayo ndiyo saa ya kumdhihirisha Mungu uliye naye. Hiyo ndiyo saa ya kufanya Mungu wako ajulikane kati ya mataifa. Kumbuka Daniel alikuwa uhamishoni, sio kwao. Yeye ni Myahudi, amepelekwa Babeli uhamishoni, amepewa vyeo kwenye uhamisho. Watu wengi wanaotuzunguka ni wa mataifa, lazima wajue kwamba sisi tuna Mungu. Haleluya.
Danieli akasema, kama Mungu utaniacha nitumbukie kwenye tundu la simba, niko tayari. Nimekwambia, tambua, shetani anaweka roho ya upinzani ili usiendelee kuomba, maana maombi yako yana athari kubwa ya kugeuza mifumo iliyo kinyume na mpango wa Mungu. Kwa hiyo na uhakika shetani hatakuacha, lazima kutengenezea upinzani ili usisimame kuigeuza mifumo. Lakini kumbe unaweza ukautumia huo huo upinzani, mifumo ikabadilika kwa viwango vya tofauti. Maana ndio kilichotokea kwa Daniel. Kama alienda kazini asubuhi, ikafika maybe saa ya chai, akasema kuliko ninywe chai, subiri nikaombe. Akaingia ndani kwake, Baba, ni kweli kabisa ninafanya kazi kwa Waajemi, lakini sitapiga goti kwa miungu ya Dario. Akamaliza akaenda kazini. Inawezekana ilipofika saa ya kula akasema sitakula, ngoja nikaombe ili wajue kabisa. Ndio maana nimefungua na madirisha ili wajue kabisa kwa nini nijifungie. Nataka wajue kwamba mimi Daniel sitapiga goti kwa miungu mingine isipokuwa Mungu niliye naye wa Israeli, aliyemtokea baba yangu Ibrahim, Isaka na Yakobo. Akagoma kupiga goti kwa miungu ya Dario. Akaomba, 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 wakamwona. Kumbuka Daniel alikuwa bosi. Kwa hiyo na uhakika maripota walikuwepo, wakafikisha taarifa kwa mfalme. E mfalme, uishi milele. Danieli yule uliyempa cheo yule yule amekudharau. Tumeweka sheria na wewe umesaini, lisipungue neno hata moja. Danieli anaomba kwa miungu ya kwao, sio kwa Mungu wa kwako. Bwana asifiwe. Dario afanyeje? Sheria imepita na ameshasaini. Kwa Danieli akakamatwa, sikusoma tu kule mwisho, akatumbukizwa kwenye tundu la simba, akakesha na simba kwenye tundu. Lakini Mungu aliye wa kwanza na wa mwisho, ni agano la kale. Yesu alikuwepo kabla ya kudhihirishwa duniani, akashuka kwenye tundu la simba kama simba, akasema na simba kwenye tundu. Haijalishi umeandaliwa simba wa staili gani kwa ajili ya upinzani ili wakuharibie. Sikiliza nikwambie, yuko simba wa Yuda atashuka kwenye ile tundu, ataongea na simba kwamba yuko jemedari anakuja, hakikisha anavuka salama. Mungu ataingilia kati kupambana na roho ya upinzani itakayosimama kwako. Danieli akiwa kwenye tundu la simba akafanya mapambio mpaka asubuhi, maana Biblia inasema asubuhi mfalme anafika, anamwambia yeye, Danieli mtu wa Mungu, je, Mungu wako anaweza kukutetea na makano ya simba? Danieli anamwambia, ndugu, Mungu wangu ninayemtumaini ametuma malaika wake, kwa amewafunga simba wakanua, niko salama. Mfalme akasema mtoe. Wakamtoa Danieli kwenye shimo. Bwana asifiwe. Alafu Biblia inaongea kitu cha ajabu kweli, kwamba hakuwa hata na mkwaruzo. Sasa hivyo ushawahi kutumbukia kwenye shimo? Ushawahi kutumbukia kwenye shimo? Utoke salama kabisa bila kukwangulika hata hapa? Sio rahisi, lazima ukwangulike. Danieli akatoka hana hata mkwaruzo hata kidogo. Kwa nini? Simba walifanya kazi ya kuzuia pembeni huku Danieli asije akajikwaa. Kwa hiyo Danieli anashuka kwenye mikono salama. Hakuna kuumia mguu, hakuna kuumizika mkono. Simba wakafanya kazi ya kumlinda Danieli, kuhakikisha kwamba Danieli yuko salama. Kwa nini? Amejitoa sadaka. Wapendwa, maombi ni kujitoa sadaka. Niseme hivi, hata jana niliongea, maombi sio kitu chepesi. Yaani ile Yesu alivyosema, atakaye kunifuata ajikane, ajitwike msalaba wake. Kisha maombi ni kujitoa sadaka. Si unajua Yesu alipojitoa sadaka, akapigwa misumari kwamba mimi ninakufa ili mwanadamu awe hai. Maombi ni kujitoa sadaka kwa ajili ya Haleluya. Maandiko yanasema Danieli akatolewa kwenye tundu la simba akiwa salama, akiwa mzima. Kilichomsaidia ni nini? Msimamo aliokuwa nao. Mungu atupe neema waombaji, tuwe na misimamo ya kile tunachokijua na tunachokiamini. Ukiwa na msimamo wa kile unachokijua na unachokiamini, mimi nakwambia hata ungepita kwenye vita kubwa kiasi gani, hutatikisika. Maana kama wengine leo tumefika hapa, kama sikufahamu tunachokifanya ni nini, tungeshakufa siku nyingi. Maana sio vita ndogo. Kwanza ukiona mtumishi amefikia kiwango hiki, uwe na uhakika amepita kwenye matundu ya simba ya kutosha. Fikiria nisingestahimili kwenye yale matundu ya simba ambako nilipelekwa, leo nisingesimama kukufundisha. Ukiona mtu amesogea hatua, kaa ukijua amejitoa sadaka. Si kwamba aliteremka tu kwenye mteremko akafika mahali akajikuta amesimama mahali alipo. Haipo hata siku moja, na sijawahi kuona hata kwenye maandiko kwamba kuna mtu tu aliwahi kutoka tu akatoka akafika mahali bila kupitishwa kwenye mapito halafu akasimama akatumika. Haiwezekani. Upinzani ni lazima, lakini ukijua ukafahamu kwamba wewe unaweza kufanyika sababu ya watu wengine kufahamu kweli. My friend, wakati vita inakuja utapambana kusimama, hutaogopa, utasema haijalishi nimeajiriwa kwenye hii ofisi, acha Mungu wangu aendelee kubakia kuwa Mungu. Hata kama wanaendaga kuabudu kila wiki, mimi sitakwenda kuabudu. Kinachotuponza wengi, hatuamini sana kile tunachokiomba. Hebu kiamini kile unachokiomba, umuone Bwana atakavyokupigania na kukutetea. Amen. Amen. Fahamu ya kwamba shetani anaweka vikwazo ili akuzuie usiombe. Kikwazo cha Daniel kilikuwa ni tundu la simba. Wewe umeshawekewa kikwazo gani? Bwana asifiwe. Na cheo alichonacho kwamba wewe ni mkubwa, tutaona. Tundu limetengenezwa. Hutakiwi kuomba kwa Mungu mwingine, ila omba kwa Mungu. Kikaja kikwazo kwa sababu ya nafasi aliyonayo. Wakati mwingine shetani anatengeneza vikwazo kwa sababu ya nafasi uliyo nayo. Tambua nguvu iliyo nayo wewe kupitia jina la Yesu ni kubwa mno kuliko kikwazo kilicho. Haleluya. Mwambie jirani yako inawezekana tukavuka hatua moja na kwenda nyingine. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Simama juu kwa miguu yako tunapoenda kuomba.